Bana mwanamichezo mwenzangu na mtazamaji, mimi naitwa Isaya Dede, Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa. Nimeanguka zangu Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hapa anaita mitaa fulani vya stereo. Nimekuja kuonana na mwamba Francis Miyeyusho, Chichi Mawe, mtu hatari kabisa. Kwa miaka mingi sana amedumu katika tasnia ya boxing. Nimekuja kupiga naye story mbili tatu, kwa maana yake tunafahamu tarehe 30 hapo atakuwa na pambano lake dhidi ya Adam Kipenga. Chichi Mawe, mambo vipi?
Yeah. Da, poa kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Uko sawa sawa kabisa?
Niko sawa sawa kabisa.
Watu watazamaji na wapenzi wako wa Chichi Mawe wangependa kufahamu maandalizi yako kuelekea mchezo wako dhidi ya Adam Kipenga ambaye unaenda kupigana naye tarehe 30. Wanataka kusikia kwa upande wa maandalizi yako ya kiufundi zaidi.
Kwanza kikubwa kabisa kwamba napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo na afya njema, na vile vile namshukuru meneja yangu, team manager, na vile vile nishukuru sana kampuni ya ZP Promotion kwa kunipa kampani ya kutosha, na vile vile zile promotion kwa kunipa kampuni ya kwa kunipa maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo na vile vile namshukuru kocha wangu Master Stiba pamoja na Doi Miyeyusho au Doi Mawe, mdogo wangu ambaye tuko wote katika Lazima Ukae Gym. Kwa hiyo na vile vile napenda kuwashukuru Lazima Ukae team, sababu mimi mwenyewe Francis Miyeyusho na timu yangu Lazima Ukae, ambayo ni gym yangu afu na timu yangu ambao watu wakunipa support.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru vile vile kwa kunipa support ya kutosha, kwa nimejiandaa vya kutosha. Kinachojiri kwamba tusubiri tarehe 30, na hiyo tarehe 30 naombeni wapenzi wa ngumi mje kwa wingi na mashabiki wangu wote. Najua Manzese, Kinondoni, Ilala, Keko mpaka Bagamoyo kote na wapenzi kibao. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi kuja kunipa support. Mimi nimejiandaa vya kutosha, sipendi sana kuongea, ila tarehe 30 itaongea mikono siku hiyo.
Wewe una wapenzi mpaka sehemu ya mpinzani wako.
Yaani mpaka Manzese. Kwanza Manzese kwenyewe na mpango, Mungu akisaidia nikimpiga mtoto KO, au sio bwana? Hata nikimpiga kivyovyote yani. Maana meneja yangu kaniambia ana mpango wanakuwa nalala Manzese afu mazoezi nafanya Kinondoni. Kwa hiyo nitakuwa mshikaji wao. Kwa hiyo.
Tuzungumzie kwa upande wa Lazima Ukae Gym, tuzungumzie gym, achana timu kwanza, tutakuja kwenye timu. Kwa maana ambavyo tumeona hapa mara mwisho ulikuja unaonyesha palikuwa tu manyasi nini, ukasema mipango yako ukaeleza. Tuambie ilikuwa rahisi hivi tunavyoona?
Ilikuwa sio rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, team manager, meneja wangu amesimamia issue hapa yote ya gym, na sasa hivi niko kwangu na gym iko nyumbani kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile namshukuru kocha wangu Master Stiba kwa mwelekeo ambao ameuleta kwangu mimi sasa hivi na tasnia ya ngumi inapokwendea. Kwa hiyo naamini nitafika mbali sana. Na vile vile namshukuru Doi Miyeyusho mdogo wangu kunipa kampani ya kutosha. Kwa hiyo ni vitu kama hivi yani.
Ndio. Kuna kitu gani ambacho kimeongezeka? Gym ipo nyumbani kwako, tofauti labda kipindi kile unaweza ukasema unaenda unalipia, una nini, lakini kingine watu wa nje tofauti na Lazima Ukae wakitaka kuja hapa, kuna wanatozwa ama wanakuja tu kufanya fair?
Unajua mazoezi hii ni gym. Kwa hiyo gym inakuwa kuna taratibu za boxing na kuna watu wengine wanakuja kufanya mazoezi labda kuweka fit body. Kwa watu kama wa fit body hao wanabidi kidogo wanakuwa wanachangia. Na watu maboksa kama maboksa wenzangu wakubwa wanakuwa wanataka sparring nini na kwa fresh na peana kampani. Ni kama hivyo.
Ndio, na kwa upande wa Lazima Ukae Gym, sasa hivi una vijana wangapi ambao katika gym yako na maendeleo yao yapoje? Hatujawahi kuona kwa maana labda kijana bwana huyu katoka kambi ya Lazima Ukae katika mapambano ambayo tunasikia sasa hivi.
Kusema kweli na watoto hapa kama watano sita hivi na wako juu na wanaamini kabisa hapo baadaye watakuja kushika nyayo zangu na bado ndo wanakuja. Ila washacheza mapambano mawili matatu na wameshaanza kushinda mapambano mengine madogo madogo. Kwa hiyo wanakuja kidogo kidogo, tunawaandaa kwamba najua kuna leo na kesho kuna Chichi atakuwa poa yupo, lazima watu walisi.
Ndio, katika mapambano yako ambayo umepigana tuseme kama nitakuwa sijakosea ni matano haya ya mwisho ambayo yote ulishinda, lakini manne kama sijakosea ulishinda kwa TKO. La mwisho nadhani na Pengo ndo ulitoka labda ulimaliza naye lakini ulishinda kwa point. Watu watarajie ushindi gani kuelekea katika mchezo wao wa kesho kutwa, kwa sababu una namba nzuri ya kushinda kwa KO?
Kusema ukweli kila kitu ni Mungu ndo anafanya. Lakini kwamba mimi naamini kwamba nitashinda kwa staili yoyote, lakini kwamba nitacheza jinsi anavyokuja, yani nitacheza kutokana na mfumo wake yeye atakaokuja nao. Kwa hiyo atakapokuja na mfumo ambao anaojua mimi nitajua nitampiga knockout, nitampiga knockout. Atakuja kwa mfumo fulani, yani hivyo, yani mimi nitampiga kwa mfumo wake atakaokuja nao.
Kwa hiyo utakuwa unampiga mixabadi, yani mfumo wote anaokuja nayo wewe unabadilika hapo hapo.
Yani kwa kifupi kwa mimi nimejiandaa kupigana. Kwa hiyo yani kwamba yeye mwenyewe akae sawa sawa ajipange yani.
Ndio.
Yeah.
Chichi, wewe ni mtu au ni boxing ambaye unacheza mchezo wa kuvutia, unacheza mchezo unaotumia akili nyingi sana, lakini tunaona katika mchezo wa mwisho ulichukizwa sana na mchezo wa mpinzani wako kama Pengo. Inakuwaje sasa wanapokuja watu kama wale?
Wanakuja labda anajua Chichi uwezo wa kubishana naye sina. Akaja vile faulo nyingi nini ambazo zilikusababisha kutoa kama mchezoni hivi. Umejipangaje kuhakikisha watu maboxing kama hawa labda kama Kipenga na akitumia mfumo huo?
Kwa pambano ile pale imenifundisha kitu, kwa sababu sasa hivi nimeelewa kuna mabondia ambao wanajua anacheza naye huwa haniwezi. Kwa hiyo anatafuta mbinu mbadala ili antie mimi hapa nifanye kitu kibaya alafu aniharibie mimi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nishasoma hilo, kwa hiyo najua sasa hivi nimejiandaa vya kutosha na vile vile nimeshajiandaa kusolve mambo kama haya.
Ndio.
Yaani kwamba naamini kabisa, yaani kivyovyote atakavyokuja najua nitacheza naye vizuri na watu watakubali.
Ndio. Ndio. Umepigana mapambano mengi sana na watoto tuseme wa Mabibo Manzese. Sio mbaya kama nikitumia neno hili, wewe ndio mbabe wao, kwa maana umewapiga wote ambao umeshindana nao. Mtoto mdogo kama Adam Kipenga ambaye katika boxing hana muda mrefu sana, kukutaka kama wewe, maanake wapo mashabiki ambao wanabishana ni dharau, wapo wengine wanaosema labda anataka kitu fulani. Wewe mwenyewe nataka kama boxing, unaitafsiri vipi baada ya kusikia Adam Kipenga anakuhitaji wewe kupigana?
Mimi boxing kama boxing, kwa sababu mchezo huu sio wa kudharau. Alafu na mimi hapa sina tabia ya kumdharau mtu. Unajua paka mtu akikutaka inamaanisha kwamba kajipanga afanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo na mimi namchukulia kwamba yule ni bondia ambaye kajipanga kwangu mimi, au sio bwana? Kwa hiyo sitomdharau. Kwa hiyo amini kabisa bwana, hiyo game itakayokuja tutapigana, kwa sababu asichukulie kama mimi nitamdharau kwa sababu mdogo kama unavyosema. Hamna kitu kama hicho. Ule ni mchezo. Ila mimi kazi kazi.
Itakuwa kazi kazi.
Yaani kusema kweli mimi nimejipanga. Yaani kivyovyote atakavyokuja kama nilivyokuambia, nitampiga kutokana na mfumo wake anaokuja nao.
Ndio, mimi nataka sasa uwaambie mashabiki hapa ambao wanakutizama walipo kila kona, wana sababu gani ya kuacha shughuli zao siku hiyo kuhakikisha kwamba wanakuja kutazama burudani ya ngumi? Nafasi hata dakika moja uwaambie chochote mashabiki zako na mashabiki tu wa ngumi.
Mimi nawaambia tu washabiki zangu mje kwa wingi, mje kunipa support. Yaani kama hivyo, mimi sikosei, sina kazi mbovu, kwamba naamini kabisa kazi yangu inakwenda vizuri na niko serious na kazi. Yaani ni kazi kazi. Njooni kwa wingi mpe kuja kunipa support, lazima tushinde. Yaani tunashinda kwa ushindi, kwa kishindo kikubwa sana. Chichi Mawe, team lazima ukae.
Kuna mtu aliniandikia sehemu, alinipa comment, nahitaji nikupelekee, nikupe mwenyewe kwa sababu inakuhusu wewe. Akasema Chichi Mawe anakopigana bwana na maboxing wa hapa Tanzania. Ni anawaonea. Unajua neno kuwaonea manake ni hawakuwezi. Na mara nyingi kwa muda mrefu sana umekuwa ukiwapiga. Lakini Chichi Mawe labda anakotoka nje ya nchi amekuwa afanyi vizuri labda. Sasa nataka nifahamu una nini cha kumjibu huyu mtu ambaye labda anazungumzia hivyo na inawezekana ina ukweli pia.
Kusema ukweli, kutokana na mwanzo maisha yalikuwa yanakwenda kwenda ovyo, na sometimes unajua mazoezi unakuwa unafanya na unatafuta maisha sometimes. Kwa hiyo unakutana na mechi kama hiyo, unakutana una kitu alafu unakuwa hujajiandaa vizuri. Yaani kwa kifupi maandalizi ndio yanakuwa tunafeli.
Maandalizi finyu.
Ila sasa hivi fight yoyote ya Tanzania, ya Ulaya, ya wapi, kwamba sasa hivi tunajipanga tutafanya kazi. Na professional sasa hivi anatakiwa kufanya mazoezi mabondia muda wote, kwa sababu sasa hivi mapromota vile vile wana mtindo wa kukwambia bwana kuna fight, saini hapo, kisha saini anakuambia bwana wiki hii, wiki ijayo ndo kuna fight. Kwa hiyo kama professional sasa hivi nimetambua kitu kama na mabondia wenzangu nawaambia professional fanya mazoezi, sasa hivi kuna mechi za ghafla sana. Yeah.
Ndio, tunataka tuzungumzie nafasi ambayo ya mwalimu wako Kocha Stiba tangu amerejea. Moto wako umekuwa hatari zaidi Chichi. Nafasi ya mwalimu Master Stiba, vitu gani amekuongezea? Maanake tunajua alikuwa nje ya nchi, ambaye alikuwa tunamuona hata kwenye klipu mbili tatu na baadhi ya mabondia wakubwa duniani. Kitu gani ambacho anakuongezea? Kitu gani ambacho amekuletea kutoka huko ambapo alikuwepo?
Kusema kweli mimi namshukuru kocha wangu Master Stiba. Yaani kikubwa zaidi kwake ananipa sana technique. Unajua technique ndo zenyewe kuna boxing, alafu na vile vile in tactics. Unajua ile zote ndo kwa na train kwake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba namshukuru kwanza, nimebadilika sasa hivi sipigani kama mfumo wa zamani. Kwa hiyo zamani kwa najua Chichi anapiga na staili, wakawa wananikopi. Wengine wanakuwa wanafanya mazoezi ya Chichi kufanya mazoezi sasa hivi yani sitabiriki. Kwa hiyo kwamba naamini kabisa kwamba nitafanya vizuri na namuomba Mungu yani tuendelee hivi hivi, naamini kabisa tutafika mbali sana. Alafu na mapromota sasa hivi wanitafutie mapambano yenye mikanda mikubwa, mabingwa, maubingwa makubwa, ubingwa wa Afrika, wa dunia, na watu wa nje, ili niendelee kufika mbali.
Watu wa nje, kwa mfano nikikupa fursa utazame kiufundi utuambie, maanake hapa kuna mapambano kama la juzi ambalo la Dullah Mbabe. Unafikiri kwa nini alipoteza vile? Watu wanaona alipoteza kirahisi sana.
Mimi hapa ndio ninachosema hivi, mimi naamini Dula ni boxer mzuri sana kwa Tanzania, ni boxer wetu.
Yaani mimi hapa naamini ndio nilichokuwa nakizungumza sasa hivi. Yaani kwamba mazoezi. Mimi naamini Dula kufanya mazoezi ya kutosha, ila kama atafanya mazoezi ya kutosha hata kuja na jamaa mwezi Dula. Ndio kama hivyo.
Ndio. Ndio. Maanake kuna mtu ambaye kila mtu ana matamanio yake. Mimi nataka nifahamu matamanio ya Chichi Mawe. Yaani bwana, kuna boxing ambayo ushakutana naye, labda akakupa ugumu au akukupa ugumu, ulimpiga, lakini alikupa yani ile tunasema ule mchezo wewe mwenyewe una kauli yako unasema una enjoy mchezo. Nataka nifahamu boxing gani ambaye wewe boxer ambaye unamtamani, labda mimi nataka nipigane naye kwa sababu ni mtu ambaye nampenda katika mbinu ya upiganaji, ananifurahisha.
Wa hapa au wa Tanzania wa Ulaya?
Nakupa wa hapa na wa Ulaya.
Kwa hapa Tanzania? Hapa kwa hapa Tanzania mimi nampenda sana mshikaji wangu. Sasa mshikaji wangu amfariki sasa hivi. Nilikuwa nampenda sana Thomas Mushali. Unaona bwana. Na mwingine sasa hivi nampenda Mwakinyo vile pia. Napenda uchezaji wake kwa sababu Mwakinyo ana vitu fulani anacheza kama vya kwetu. Na hata Twaha Kiduku pia, usijua. Wote mimi nawapenda kusema kweli. Ila kwa nje nampenda sana Lomachenko na Devonta.
Kwa ni watu ambao ukiwatazama unaona kweli navutiwa nao hao.
Namba moja kabisa akiwa Mayweather, lakini Devonta na Lomachenko nawapenda sana.
Mmeweza, mbona watu wanasema kama mjanja mjanja sana.
Yule sio mjanja, yule ana footwork, bondia unajua anatakiwa ana footwork. Footwork anatembea, yani bondia mzuri footwork na akili nyingi. Mayweather ana discipline.
Ndio. Mtazamaji bwana, huyo ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe bwana, ambaye ni anaiwakilisha sana Kinondoni. Yaani Kinondoni anapokuwepo na yoyote naye yupo. Kinondoni vipi mikakati yao kuhakikisha wanaenda? Maanake unajua Mabibo Manzese wanakuwa wana support sana na wenyewe. Wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanakuja kukupa taji?
Ya kusema kweli bwana, mimi Kinondoni naikubali naiaminia kama New York City. Yaani wanangu wako pamoja na mimi na siku hiyo itakuwa sio mchezo. Yaani Kinondoni kama wote, kazi kazi.
Cha mwisho sasa cha kumalizia hapo.
Cha mwisho cha kumalizia tu kwamba jamani, tarehe 30 ndo kama hiyo inafika, bado siku kidogo tu. Watu mje kwa wingi sana hapo kuja kunipa support ndani ya uwanja wa Kines. Kazi kazi.
Nikushukuru sana bwana Kazi Kazi.
Kazi kazi.
Bwana huyo ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe ambaye alikuwa anazungumza kuelekea pambano lake dhidi ya Adam Kipenga tarehe 30, na akisema kwamba lazima wajipange na mapromota akawaomba wamuandalie mikanda ya ubingwa mkubwa mikubwa, lakini na mapambano ya kimataifa ili aweze kuwafurahisha na kuwakilisha Watanzania. Mimi naitwa Isaya Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa. Nilikuwa na dunda dunda hapa kutokea studio Kinondoni jijini Dar es Salaam.